Hayo. Kwa hiyo leo unaweza ukamkuta kijana yuko hivi, lakini siku nyingine ukamkuta yuko tofauti pia, kwa sababu ya mabadiliko hayo. Kumbuka vijana hawa wakati unamleta hapa kuomba nafasi ya shule kidato cha kwanza alikuwa mdogo sana, lakini miaka michache minne ni baba mzima, si ndio? Mabadiliko. Nataka nizungumze kuhusu mabadiliko hayo ambayo ni muhimu sana, kwa sababu mabadiliko ni muhimu. Kwanza tunawashukuru walimu sana sana kuwalea miaka minne. Wapendwa, tuwapongeze walimu kama taasisi muhimu sana katika nchi yetu. Pia ni taasisi ya walimu, si tu inafanya kazi ya kufundisha, inafanya kazi ya kulea pia. Wakati mwingine wamemleta mtoto hapa alikuwa amepinda pinda, wewe mwenyewe umekushinda. Sinawezekana, tunajua jamani, watoto wametofautiana. Kuna wakati unamleta mtoto wewe mwenyewe unasema hapa Mungu anisaidie, lakini alipofika hapa walimu walitumia jitihada zao katika kumfundisha elimu, lakini na katika kupanda mbegu ya maadili mema. Tunawashukuru sana walimu kwa malezi yenu kwa ajili ya watoto hawa. Lakini nizungumze kuhusu ukuaji wa hawa watoto. Watoto hawa muda wote wawapo hapa shuleni wako pamoja, umri unakaribiana, fikra zinakaribiana, nia yao na ndoto zao zinakaribiana. Lakini nini sasa kinachoweza kuwatofautisha ni baada ya hapa. Na kabla ya kuongea baada ya hapa, mimi niongee nanyi wahitimu. Ninawaomba sana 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 ninyi wahitimu wa kidato cha nne NASCO na FAMGI, sina mashaka juu ya ufaulu wenu kama ambavyo mmesema. Tumeona miaka minne iliyopita jinsi kaka zenu na dada zenu walivyofanya vizuri, sivyo wapendwa? Na ninyi tunaamini mtafanya vizuri. Hebu mjipongeze kwa maono hayo ya kufanya vizuri. Biblia inasema katika Mithali sura ya shike, maana yeye ni uzima wako. Yeye ni nini? Ni uzima, ni afya, ni mafanikio, ni maisha. Na kusihi sana na kuomba sana, mtihani wako wa kidato cha nne ambao unajiandaa sasa ni wa muhimu sana, ni wa muhimu kuliko maelezo, ndiyo maisha yako. Mimi nikwambie tu kwa kifupi, ndiyo nini? Ninaamini mtafanya vizuri na Mwenyezi Mungu atawajalia. Lakini la pili, mimi nizungumze baada ya mtihani, maisha baada ya mtihani, maisha mafupi sana ya miezi 6 au miezi 7 ukiwa unasubiri kwenda kidato cha 5 na cha 6, ama kwa wengine ukiwa unasubiri kwenda chuo. Hapa nitazungumza na kwa wazazi na walezi. Unapomaliza mtihani umefungua njia, matokeo utasubiri. Kipindi unasubiri matokeo.
Ushirikiano tulionao kati ya shule na wazazi umeleta matokeo chanya na mapinduzi makubwa ya kitaaluma tangu shule zetu zilipoanza mwaka 2011 kwa FAMGI na mwaka 2018 kwa NASCO Sekondari. Kwa kipindi chote tumejitahidi kusimamia wanafunzi wetu na kuwapa kile wanachostahili kulingana na mtaala wa serikali. Leo tunapowaaga, tunabaki kuwa na imani kubwa kuwa huko wanakokwenda Watakuwa raia wema na mfano wa kuigwa. Kwa kuwa wanafunzi wetu wana tabia nzuri, nina uhakika kuwa watafaulu mitihani yao ya mwisho, kwani wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mitihani ya utimilifu na mazoezi mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuthibitisha haya niliyoyasema, naomba niwapitishe kwenye jedwali la matokeo ya shule zetu kuanzia mwaka 2021 hadi 24 ili tuweze kupata dira ya hawa tulionao na uhakika kuwa watafanya vizuri. Mfano, kwa mwaka 2021 wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 FAMGI Sekondari, wanafunzi 34 walipata daraja la kwanza na wanafunzi 8 tu walipata daraja la pili. Na kwa NASCO kidato cha 4 wanafunzi waliopata daraja la kwanza walikuwa 5 na daraja la pili walikuwa 28. Kwa mwaka 2022 wanafunzi wa FAMGI Sekondari 26 walipata daraja la kwanza na wanafunzi 7 tu walipata daraja la pili. Wakati huo kwa NASCO kidato cha 4 wanafunzi 20 walipata daraja la kwanza na wanafunzi 8 walipata daraja la pili. Kwa mwaka 2023 FAMGI kidato cha 4 wahitimu waliopata daraja la kwanza walikuwa 48 na 7 walipata daraja la pili. NASCO wanafunzi 13 walipata daraja la kwanza na waliopata daraja la pili walikuwa 22.
Furaha kubwa kuripoti kuwa juhudi zetu za kielimu hazikupotea bure. Katika mitihani ya ndani ya shule ya sekondari, shule ya kanda, yaani MOC, shule zetu zimekuwa miongoni mwa shule 10 bora katika mkoa wa Mwanza. Mafanikio haya ni matokeo ya kazi kwa bidii, ushirikiano mzuri kati ya walimu, wazazi, wanafunzi pamoja na mazingira bora ya kujifunzia. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuelekeza mioyo zetu katika kueleza maombi yetu ya msingi ambayo tunaamini yatabeba matokeo chanya kwa maendeleo ya shule zetu. Tunaomba uwe balozi wetu wa serikali na wadau wengine ili kusaidia kutatua changamoto ya maji na barabara. Tunaamini kupitia nafasi yako, uzoefu wako, unaweza kuzibeba shule zetu katika maono mapana ya kielimu na kimaendeleo. Kwa uongozi wa shule, tunaomba uendelee kusimamia kwa hekima na busara ukuaji wa kitaaluma na maadili kwa wanafunzi wote. Tunaushawishi uongozi kuendeleza kimazingira bora ya kujifunzia kwa kuimarisha nidhamu, usalama, upatikanaji wa rasilimali muhimu kama kompyuta.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.